Ya habari. Rais Dr. John Pombe Magufuli amemwapisha Dr. Asha Rose Migiro kuwa balozi wa Tanzania nchini Uingereza. Tupate taarifa kamili.
Mimi Asha Rose Mtengeti Migiro naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hafla ya kuapishwa kwa Dr. Asha Rose Migiro imefanyika leo katika Ikulu ndogo ya Chamwino mkoani Dodoma na kuhudhuriwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu. Dr. Asha Rose Migiro anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Balozi Peter Kalaghe ambaye amerudishwa nyumbani. Akizungumza baada ya kuapishwa, Dr. Migiro ameahidi utumishi uliotukuka na kwamba atahakikisha uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na Uingereza unaimarishwa zaidi, hususan katika kuvutia uwekezaji, biashara na utalii baina ya nchi hizo mbili. Dr. Migiro pia ametoa wito kwa Watanzania waliopo hapa nchini na waishio Uingereza kuitumia ofisi hiyo ya ubalozi ipasavyo ili waweze kunufaika na fursa mbalimbali hasa za kiuchumi.
Nimefurahi kwamba Mheshimiwa Rais ameonyesha imani kubwa kwangu na mimi mwenyewe nafurahi kwamba nimepewa fursa ya kuiwakilisha nchi yetu kwenye nchi ambayo ina uhusiano mkubwa sana na Tanzania. Uingereza ni nchi ambayo tuna uhusiano wa kihistoria, lakini ni wawekezaji wakubwa katika nchi yetu katika maeneo mbalimbali, iwe ni katika nishati, katika madini, katika gesi, katika utalii, tunashirikiana nao vizuri sana, lakini vile vile kwenye maeneo ya elimu na afya. Kwa hiyo nimefurahi kwamba nimepata imani hiyo na nimefurahi kwamba nimepata fursa ya kuiwakilisha nchi yetu katika taifa ambalo uhusiano wake ni muhimu sana na Tanzania.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.